KTN News.
Wa nyumba nchini huenda ukashuka mwaka huu kutokana na kuongezeka kwa mapato kwenye soko la hisa nchini kwa asilimia 15. Wahusika wakuu kwenye uwekezaji katika sekta ya nyumba wanatarajiwa kutafuta mbinu mbadala kuhakikisha kuwa uwekezaji kwenye sekta hiyo umezidi kuimarika. Kulingana na mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Jijenge Peter Macharia, itabidi wanaoendeleza uwekezaji huo kufuatilia kwa karibu mwenendo wa mapato kwenye soko la hisa ili kufanya maamuzi ya busara.
Though, as earlier advised by the Governor Cibic, by the Minister of Finance, Professor Njuguna, that we need to tighten our belts. Yes, we definitely need to, because what will happen, especially in the construction sector, the tax bracket will be widened. In terms of purchase and sale of construction materials, most of them will be taxed. Initially, there were gray areas where the developers were taking advantage of, but I believe now KRA will tighten all those gray areas and cover a wider segment as possible. Goods will be slightly high, and school fees, schools are being opened in the next 1 week, so parents will have to brace for higher costs because there are new classes that need to be built, and most likely the government will come in for the support and financial support from parents. There are new laboratories to be built.
Zaidi ya wanafunzi 4,000 wa shule za kutoka familia maskini katika kaunti ya Vihiga wamefaidi karo pamoja na vifaa vya shule.